Hii njia naomba ibaki wazi muda wote. Njoni, njoni. Mbona pande moja mmenyanyua? Shusha chini, shusha chini taratibu. Shusha chini taratibu. Taratibu kabisa. Alafu mrudi nyuma kidogo. Na usitoke nyuma kuweka mwili hapo hapo. Hapo.
John.
Njoo.
Makao ya naye milele. Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Twakuomba utusikie.
Tunakuomba utusikie.
E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, usipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho.
Naomba vijana wanne, watano wa RDF simameni upande ule kule, na wengine mtakabidhi mwili.
Umpende Mungu kwa moyo wote, maana ndiye baba yako. Huo ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu.
Ujikane kila siku, ubebe vema msalaba wako. Huo ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu. Huo ndio ni mwanzo wa
Chepe na udongo.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi na utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Tutaweka udongo kidogo kidogo, na niombe watawa masista wasogeze hapa. Wanangu, nendeni upande wa juu kule, mtaweka udongo pamoja na baba. Sogea pale juu. Pole pole tu. Kaka Sigi, naomba usimame baada ya 10 tu au 15. Asante. Baada ya masista, naomba sogeza udongo pale juu. Niombe mume wa marehemu pamoja na watoto. Mzee Solo, baba mkwe, ajiandae au mwakilishi atakayemwakilisha hapa. Ninaomba familia ya mpendwa sana, familia ya kina Kilanga, Michael, naomba mwakilishi kwenye udongo. Kaka. Asante. Niombe kwa heshima sana mashemeji wa marehemu, lakini niombe walezi wake katika maisha ya sakramenti ya ndoa, kaka Edmund Moshi pamoja na mke wake Mr. and Mrs. Edmund Moshi. Jamani, mnatulia kidogo, kama sijakuita utulie kwanza kidogo. Wadhamini wa ndoa, naomba mweke udongo tafadhali. Mama ubatizo na watoto wa ubatizo. Niombe mawifi zake pamoja na mashemegi, naomba tuweke udongo. Kwenye upande wa udongo tuliweka watu wachache kabisa, lakini kwenye mashada mtahusika wengi. Kwa hiyo niombe mafundi sasa, baada ya mashemegi na wenzi wao, naomba mtupangie mbao hapa. Naomba tuwapishe mafundi waweze kufanya hiyo kazi.
Ee Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha hapa duniani mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho yako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii. Upumzike kwa amani.
Kwa ishara
Usiondoke, naomba mpewe ile shada la msalaba, waheshimiwa mapadre. Naomba mshike ile shada la msalaba pamoja.
Kwa ishara ya msalaba.
Asante. Naomba turudi nyuma kidogo ili tupate nafasi na uwanda mpana wa kulipamba kaburi la mpendwa Bi Cecilia Sigifrid Kimario. Turudi tena nyuma kidogo wapendwa, na naomba njia ibaki wazi hapo ili yale makundi tutakayoyaita tuweze kwenda kwa haraka. Watazunguka hivi tupate njia ya kutokea pembeni ya ndugu yangu Sigi hapo. Sawa sawa eh? Haya, naomba sasa nimwalike mume wa marehemu na ataweka lile shada limeandikwa mke. Kakaangu Sigi, naomba usimame, sogea tena mbele, niweke mbele ya huo msalaba hapo kaka. Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Pole sana brother. Naomba niwaalike watoto. Naomba simameni upande huu, kameramani wangu yupo huku, ndugu zetu wa Moshi Katoliki Moshi Online TV wako upande huu. Simameni upande huku, upande huu. Wapiga picha wako huku, kwa hiyo inakuwa rahisi nyinyi kupata kumbukumbu. Zungukeni hivyo watoto wazuri. Poleni sana. Tuweke hapa katikati hapa, taratibu tu. Haya, kwa pamoja. Raha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani. Basi naomba niwaalike wazazi wakwe wa marehemu, kiongozwa na mzee wangu Mzee Solo yuko hapo. Baba mkwe na mama mkwe, naomba wapewe shada kati wanajiandaa wasimamizi wa ndoa. Naomba shada moja hapo ambalo halijaandikwa chochote, yawezekana au kama limeandikwa wakwe, naomba niletewe. Kama unalisoma limeandikwa wakwe, halijaandikwa eh. Babu Solo, naomba usogee tena mbele kidogo, pamoja na mama yake na hapo hapo, asiende mbali sasa, usimame ndio hapo hapo kwenye msalaba hapo. Baba mkwe na mama mkwe, wakati wazazi wakwe, familia ya Mzee Kilanga wajiandae. Naomba mkabidhi babu sasa hapo. Kaka Pastor, sema sogea nyuma kidogo ili mama yake. Awekeni pamoja hapo. Haya, wekeni hapo kwenye msalaba tu hapo juu. Msiname sana. Inatosha. Haya, raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asante. Haya, mrudishe babu, mrudishe babu, hata usika tena. Kama unaweza mkapewa kiti hapo. Kama mazungumzo tuendelea. Basi kwa heshima naomba niwalete wadhamini wa ndoa, Baba Edmund Moshi pamoja na mke wake. Njoni. Wakati huo wakwe simameni pale, wakina Kilanga. Wadhamini simameni pale, pale juu pale au hapo. Haya. Raha ya milele umpe Bwana, pumzike kwa amani. Familia ya Mzee Michael Kilanga kutoka kule Kibosho, naombeni msimame hapo juu hapo karibu na msalaba. Familia ya Kilanga, shikeni pamoja ile shada. Kuna wengine wanakuja haraka haraka kidogo. Naomba wanafamilia mtakaohusika kwenye mashada msikae mbali, iwe rahisi kuitwa na kuja kwa haraka. Asante. Naomba tuliweke shada pamoja. Poleni sana familia ya Kilanga. Raha ya milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Niombe mashemegi wa marehemu na wenzi wao, mashemegi wa marehemu na tatu, wale ndugu wa Sigifrid wa kiume na wenzi wao, tafadhali mawifi wajiandae. Kaka na dada, familia ya Kilanga mjiandae. Tuache nafasi kidogo wapendwa. Mashemegi na wenzi wao, karibuni kwa umoja wenu. Simameni hapo, kiongozwa na pasta. Shikeni pamoja hapo, mashemegi na wenzi wenu. Haya, naomba tuweke pamoja. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Kaka na dada, familia ya Kilanga, naombeni mje. Kaka na dada, familia ya Kilanga. Kaka na dada, ulikuwa kama sehemu ya wazazi. Okay. Asante. Naomba nitoe nafasi kwa mama ubatizo na watoto wa ubatizo. Mama ubatizo na watoto wa ubatizo. Changamke kidogo tafadhali. Wakati wa wajomba na mashangazi wajiandae. Mama ubatizo, watoto ubatizo.
Hawapo eh? Wajomba na mashangazi wa mpendwa wetu karibuni. Asante. Kwa namna ya pekee sasa naomba niwaalike vikundi ambavyo nitavitaja hapa. Naomba nianze na Juviuta. Juviuta kiongozwa na mwenyekiti, karibuni wote. Tuna shada lenu hapa. Naomba wana kikundi msikae mbali. Juviuta, Rombo Unity mjiandae. Juviuta, njoni huku mara moja tafadhali. Naomba tuwapishe, turudi nyuma kidogo ili iwe rahisi watu kuingia hapa. Juviuta, shada lenu hili hapa. Umoja wa watu wa Rombo wajiandae pia. Simama pale baba. Juviuta, changamkeni kidogo tafadhali, mkiongozwa na mwenyekiti. Shikeni pamoja hapo. Haya hapo. Juviuta, na wapo wengi, wapo wengi kweli. Changamkeni kidogo tafadhali Juviuta. Changamka mara moja kidogo. Haya, zungukeni hapo mara moja. Juviuta. Bado wengine. Naomba Rombo Unity wajiandae, umoja wa watu wa Rombo, ujirani mwema wajiandae. Subiri pamoja. Wale wengine, haya tuweke pamoja. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asante Juviuta, naomba lisogezwe katikati kidogo. Naomba Rombo Unity. Rombo Unity karibu RU. Jamani, ndio maana tumeomba piteni huku. Juviuta piteni hapa. Piteni hapa moja kwa moja. Naomba njia, ukija nayo basi usirudi nayo, pita hapa moja kwa moja. Umoja wa watu wa Rombo wajiandae. Naomba niwalete RU. RU shikeni pamoja. RU. Rombo Unity. Rombo Unity. Shikeni pamoja. Kaka Sigi, naomba nasogea tu karibu, nashirikiana nao kama sehemu ya faraja kwako. Umoja, Rombo Unity wakishirikiana pia na umoja wa watu wa Rombo, wanakuja wote kwa pamoja. Naomba tuweke pamoja hapo. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani. Naomba tulipange kaburi tafadhali. Naomba ujirani mwema, ujirani mwema, karibuni sana. UT, ujirani mwema. Wakili msomi, naomba usimame pale juu tafadhali. Simameni pale juu. Kaka Sigi, naomba ushike nao pamoja. Ujirani mwema hapo hapo kwenye msalaba unaweka kama ishara, mtahamisha tu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Niombe Mature Defense, Mature Defense liko hapa, wasogezee pale. Mature Defense tafadhali, yani vile vikundi vyote msikae mbali, msikae mbali watu wa Mungu, iwe rahisi kwenda haraka haraka, na najua mpo wengi hapa. Wakati wajiandae the great people, simameni hapo hapo katikati ya karibu na msalaba. Mature Defense. Wakati wa the great people mkiwa mnajiandaa, kwa heshima sana naomba tulipambe kaburi la mpendwa wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Naomba tuliweke katikati. Naomba wafate the great people. Wakati wa together we can, tafadhali mjiandae. The great people kwa umoja wenu. Shada liko wapi? Liko wapi? Liko kule. Njooni the great people kwa umoja wenu. Changamkeni kidogo tafadhali. Shikeni pamoja. Maandishi yageukie huku iweze kusomeka. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Ushirikiano family mjiandae. Wakati huo niwalete sasa Together We Can. Na Mfua Sekondari mjiandae. Ushirikiano family karibu. Together We Can subirini. Liko niliona. Asante. Together We Can. Wakati mnajiandaa hilo na lina jamani, ukiwa na shada uliangalie mkononi. Naomba niwalete na Mfua. Na Mfua karibuni tafadhali. Na Mfua Sekondari. Baba naomba usimame kwa pale juu pale, inakuwa rahisi kupata picha. Na Mfua, timu ya Mfua wote mliosoma na Sigi, shusha chini kidogo ili mwingine asizibwe uso. Naomba wengine simameni kulia na kushoto ilipo shada.
Na asanteni kwa upendo kuja kuungana na huyo ndugu yetu. Poleni sana. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Naomba niwakaribishe ushirika family. Shirika ameshaweka eh? Naomba kwa namna ya pekee Together We Can, naomba ile shada ambalo halina nembo hilo kwa kabisa. Together We Can, karibuni sana. Shikeni pamoja hilo. Sogeni hapa katikati. Team Together We Can, karibu sana. Asanteni sana. Naomba taasisi ya elimu, nitaanza na chuo cha uhasibu Arusha, karibu. Chuo cha uhasibu Arusha. Hawapo. Ndugu zetu wa TIA wapo. Haya, njooni mara moja. Wape shada hilo moja hapa. TIA karibu tafadhali. Njoni, njoni. Simameni hapo tuendelee. Wajiandae ndugu zetu wa St. Mary Eugen Secondary School. Sogeni. Shikeni pamoja. Raha milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Achenglis Primary School, karibu. Karibu sana. Niombe St. Mary Eugen Secondary, karibuni. Nikikutaja ukija basi tunaendelea kuweka. Tumaini University, karibuni sana. Tumaini University, tafadhali sana, karibuni. Nitambue wawakilishi kutoka maeneo mbalimbali. Mwakilishi kutoka Arusha. Mwakilishi kutoka Arusha kiongozwa na mzee Eugen Maina. Mwakilishi kutoka Dar es Salaam, niliwaona wengi pia hapa. Karibu timu Dar es Salaam. Sogea pale, weka katikati. Mwakilishi Mombe Mrs. Barnabas Shware kwa niaba ya marafiki wa familia, mama anaomba upewe shada pia. Mr. and Mrs. Sunday Godwin, naomba wajiandae. Mrs. Barnabas Shware, naomba mama yangu sogea hapo uweze kuweka. Mr. and Mrs. Sunday Godwin, wakati huo Selgi Hotel Limited, naombeni pia msogee huko. Selgi Hotel Limited. Mzee Sunday yuko wapi? Mama yeka kwa niaba yake kama hayupo. Wakati huo the Selgi Hotel Limited ikiwa anajiandaa. Selgi Hotel Limited wapewe shada. Chukua moja hapo na nini. Selgi Hotel Limited, shikeni pamoja ili hapa. Haya, hapo ni msalaba tu. Selgi. Asante. Nawashukuru sana. Kwa namna ya pekee wala RDF mtakuwa wa mwisho kabisa. Kwa sasa naomba nialike jumuiya ya pale Moshi, iko hapo jumuiya ya Mtakatifu Ambrose. Mpo eh? Haya, jumuiya alafu wajomba. Shikeni pamoja. Raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani. Karibuni wajomba na mashangazi. Jumuiya ya Rombo ijiandae. Wajomba na mashangazi kati ya jumuiya ya Rombo jiandae.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Jumuiya ya Rombo, karibuni wanajumuiya. Upendo, upendo, upendo. Naomba muongezane na kwaya pia. Ni amri ya Bwana. Wanakwaya twendeni pia. Yesu alisema pendaneni, pendaneni kama nilivyowapenda. Twende haraka haraka kidogo. Nanyi pia mpendane. Yesu alisema Apumzike kwa amani. Nafasi hii ni waalike viongozi wa vyama na serikali, karibuni sana. Mheshimiwa diwani wa kata hii, Mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, niombe pia viongozi wa vyama na serikali. Tumeona viongozi wa vyama mbalimbali, tumeona viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wako hapa, akiwemo pia katibu wa chama. Tumeona pia katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rombo, au viongozi niliowataja, njooni pamoja tuweke shada moja. Changamke kidogo tafadhali, viongozi wa vyama na serikali, kiongozana pia na mheshimiwa diwani wa kata hii. Karibuni tafadhali, haraka haraka kidogo. Kwa hiyo naomba niachie hiyo njia. Naomba waombolezaji.
Sisi ni wawakilishi wa kikundi cha Brotherhood. Tumekuja kwa kumsindikiza mwanakikundi mwenzetu anaitwa Alfred Masawe, mtoto wa marehemu. Tunawapa pole sana familia. Pia tunawawakilisha wafanyabiashara wa Moshi mjini. Poleni sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Wa kiume wanaomuita baba waliovaa t-shirt nyeupe, naomba wajiandae kubeba mwili wa baba sasa. Na niombe watu wote tubaki tulipo. Kaburi liko hapa karibu kabisa, lakini nafasi ni ndogo. Naomba wengi tubaki, hiyo njia ibaki wazi tafadhali. Naomba wanaomuita baba wamevaa t-shirt nyeupe, naomba tuje tuubebe mwili wa kipenzi chetu. Niombe wale wengine wote, watoto wa familia, naomba kila mmoja abebe ishara lake, twende nayo. Naomba mashada kwanza.
Naomba kiongozi wa jumuiya atuongoze kwa msalaba wa jumuiya. Kiongozi wa jumuiya.
T-shirt nyeupe ambazo zina jina la baba Sabas. Naomba mashada wabebe watoto wa kike wote wa familia, wakabidhiwe mashada. Atatutangulia mwenyekiti wa jumuiya, naomba atangulie pale na msalaba. Atafuata aliyebeba msalaba wenye jina la baba na picha yake. Atafuata atakayebeba shada lile la msalaba. Naomba mashada yote yabebwe. Asante. Nikumbushe kila mwenye shada katika kundi lake, mashada ni mengi kweli kweli, yako mashada zaidi ya 40. Naomba kila kundi lenye shada lake libebe shada. Kila mwenye shada linalohusika hapa abebe shada, nitayataja kwenye mtiririko nikiwa makaburini. Liko shada la msalaba limeshaenda kwa ajili ya mapadi, lile shada la mama abebe mwili wake, lile shada la moyo. Mashada ya watoto yametajwa kwa majina: Bite na mume wake, shada Bite awe nalo, Loti, Quiz, Hanki, Jovan na Harriet. Naomba kutakuwa na shada ya wajukuu, lile shada la kibao wabebe wajukuu. Kuna shada limeandikwa kaka wa Sabas, limeandikwa Kalea wa Sabas, naomba wabebe. Shada la dada limeandikwa dada wa. Kuna shada la wakwe wa marehemu, kuna shada la kaka wa mke wa marehemu nikimaanisha mashemeji na dada pia wabebe upande huo. Shada la wajukuu wa Meleki, shada la wajukuu wa Masika, wakwe walikooa na walikoolewa vijana wa Sabas kwa kule, nikimaanisha kule Bita alikoolewa, kwa Mrope alikoolewa Loti, kwa Nyoni alikoolewa Quiz, kwa Kiarwazi kule Bukoba alikooa Hans, kwa Shayo kule Marangu alikooa Jovan, kwa Ongao kule Kenya alikoolewa Harriet. Kunakuwa na shada la chuo cha afya Huruma, Kukumara, wafanya biashara hasa wale wa pembejeo, wafanya biashara wa Iringa, wa Dar es Salaam, wale waliosoma na Bite Kiraini, marafiki, viongozi wa serikali ukiongozwa na mwenyekiti, viongozi wa serikali na chama ukiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa jumuiya shirikisho hapa Kikelelwa, Kilimanjaro Flowers. Naomba mashada nikiyataja yaende ili tuondoke. Tukiondoka na mwili hapa kila kundi limebeba.
Chosen Family, umoja wa watu wa Rombo, Matured Friends, Smart Sisters, Together We Can, Tumaini Jipya, Global Family, B na mashada mengine. Naomba twende sasa. Kwaya karibuni.
Ee Mungu Baba Mwenyezi wa milele, uliye na kila baraka, tunashukuru kwa zawadi ya mama yetu Cecilia kati yetu. Tunakushukuru kwa kuwa umemwita kwako, aendelee kupumzika kwako. Mungu Baba, tunasema asante kwa hili ulilolifanya. Tunawaombea pia wale wote ambao wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali wakafika salama. Tunatoa shukrani kwa hilo, lakini pia tunaomba endelee kuwajaza neema na baraka zako, walinde katika safari zao wanaporudi makwao waweze kufika salama, ili waendelee kutumikia wewe Mwenyezi Mungu unaishi na kutawala milele na milele. Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba uyabariki mapaji yaliyoandaliwa, tuyatumie yatufae kwa afya na mwili, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani ya Kristo mfufuka.